Somo letu linapatikana Kutoka 20 mstari wa 3 hadi wa 6, inaitwa Amri 10. Boaz usome ili wale ambao labda hawakuwepo ama labda wali kwa njia moja ama nyingine hawakuelewa, waweze kushika vizuri. Idol worship part number 3, kuabudu sanamu ama kuabudu miungu, awamu ya 3.
Kitabu ya Kutoka mlango ni wa 20 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, na wanichukiao, nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kusiaja amri na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata msamehe, hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato.
Asante, sio yote, nilitaka mpaka verse 6 tu, mpaka verse 6.
Amen.
Asante. Hii ni kitu naitwa recap. Recap means kama summary ama kama kuleta wale ambao hawakuwa na sisi wafike mahali tuko. Katika amri 10 kuna mbili ya kwanza. Kwa Mungu hizo ndio kabisa upeo wa kwanza. Na ikawa ya kwanza ni verse 3, usiwe na miungu mwingine kando yangu. Alafu verse 4, hautajichongea sanamu ama kinyako kwa mbingu ama na nchi hata chini ya ardhi. Na baada ya kujichongea, uanze kufanya nini? Kuinamia. So tulisema hiyo ya pili watu wengi hawana hapa. Tulisema wengi hawana hiyo. Sijaona wengi wenu wakienda kushika kitu na kuinamia hivi. Sijaona sana, na kama iko ni chache. Lakini mahali wote tuliangukia iko number 1. Nasema usiwe na miungu mingine kando yangu. Sasa tukaeleza miungu ni nini, na tukasema miungu ni kuweka priority. It is called placing anything above God in one's affection and priority. Yaani kitu chochote kile ambacho inachukua muda wako ama inachukua hisia zako ama inachukua nguvu zako kuliko Mungu, inabadilika kuwa kitu ikawa ni miungu. Mmeshika hiyo? So nikawasomea vitu karibu 10, about 9 of them, ambazo ni miungu kwa style yao. Nikakwambia iko biashara, iko kazi na iko pesa. Hapo ndio tulidiscuss last week na namalizia leo. Tukasema kuna watu ambao wanapenda kitu naitwa cheo, power. Usiposema title zake zote, akataka kukuja kuhubiri hapa, usiposema Doctor, Reverend, Professor, hawezi sikia umemwona. Si ni kweli? Miungu inaitwa addiction to power.
Na kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Herode, alipenda hizo hata ilimua. Wakati fulani anasema sauti unayosikia sio sauti ya mwanadamu, bali ni sauti ya Mungu. Hapo kwa hapo kukatokea dudu wakamkula, akafa akiwa hai. Yaani amekulwa direct. Unajua? Yaani hajafunika macho bado. Anaona lakini anakulwa. All of a sudden macho inaona na imeanza kusima. Maana alisema sio sauti hiyo unasikia sio ya mtu, bali ni sauti ya nani? Ya miungu fulani. Na Mungu kwa sababu hawezi share glory yake, ikabidi wamuondoe katika ulimwengu. Kuna mtu mwingine alipenda hiyo sana, alikuwa anaitwa Nebukadneza. Si mnamjua? Anaandaa Mungu yake. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Aaron. Musa ameenda kupokea amri 10. Watu wakasema lazima tuwe na Mungu ya kuona kwa macho. Hii mnasema iko huko juu, sisi hatujui. Sisi tumezoea Mungu physical. Tengeneza sahi. Akamtengenezea ndama, na ili ndio hiyo lilete problem kwa Musa kuona Kanaan. Si ni hivyo? Among the things, it could be, that may not be the only one, but it's among the things which made him not to see the Canaan. Maana alikuwa provoked mpaka kukatokea hasira zake pamoja na hasira ya siku zingine, hata hiyo ikamfanya asifike pale. So kuna watu usipowaita title zao, usiposema mheshimiwa so and so, mkubwa, mwenye enzi, maneno makubwa. Nikipata nafasi nitakuambia watu watatu mnawajua kwa majina yao ulimwengu huu. Mmoja alijiita King of Kings akafa, ulimwengu huu Afrika. Mwingine akajiita Eternal Light ya nchi yake hapo, akaenda. Wachana na hii majina bwana. Ridhika kuitwa pastor, ridhika kuitwa bishop, ridhika kuitwa brother. Hata usipoitwa anything, we ridhika hiyo. Usifurahie hii mataito, iko na mambo yake. Ukiona siku ile imeachwa jina moja mbele yako imekusinya, ujue hiyo kitu tayari ishakuingia. So it's a very dangerous thing. So hatusemi hatuta introduce watu kwa majina yao, lakini kama ikasaulika, then usije ukasikia mbaya. Kuna watu wanapenda usingizi na leisure, hiyo tutakwambia ni Mungu gani hiyo. Kuna watu ambao wanapenda kitu naitwa ulafi, greed, hiyo ni Mungu mwingine. Kuna watu wanapenda idea, idea imejaa kila mahala, Mungu mwingine. Na kuna watu wanapenda chakula, oh, anywhere huwezi kosa mahali iko chakula hapo. Alafu kuna sasa team number 9, which I will tell you nikisummarize wiki hiyo nyingine. Kuna watu wanapenda watu, personalities. Ndio maana wengine wenu amuendangi church, kumekuja mgeni. Mgeni hauna ability kumwambia mgeni leo ni siku ya ibada, twende tuabudu kwanza, alafu tukuje tupige story. Sasa akitokea mgeni, unaambia HPC leader wako mgeni alifika. Mungu yako tayari. Unanielewa wapendwa? Takueleza vizuri. Miungu. Kuna wengine wakibarikiwa na mtoto, hiyo ndio mara ya mwisho utamwona kwa kesha. Mpaka mtoto ni 5 years. 5 years. 5. Yaani kama kutoka 20 ngapi leo? 2025. Kutoka 2020 mpaka leo.
Unalinda mtoto ya 5 years, ufike kesha. Kukitokea emergency nyumbani, unaacha kwa jirani. Ama unaita anti kutoka huko nyumbani akae naye. Lakini ikikuja vitu vya Mungu, nalinda mtoto. Miungu. Sawa? Unanielewa wapendwa? I'm trying to show you something. It may not look, haina pembe hiyo ya kusema ndio inakaa miungu. Lakini ukweli ni hivi. Anything yenye itachukua nafasi kuliko nafasi ya Mungu, then hiyo kitu inabadilika kuwa hiyo activity inakuwa ni Mungu. Si ni sawa? So there are people, na watu wakifika wageni ndio wanakula chapati mayai, na mzee wa nyumba ameonea viusasa siku zote. Kweli? Hata mzee yeye pia anakuja anashangaa, leo ni kwangu ama nimeingia nyumba ya mtu mwingine? Maana tangu aoe hajasikia harufu ya chapati mayai hapo. Lakini leo kumekuja ngoo ya kutoka mahala ngine. Ile vitu yote haikutolewa mimi nikiwa nyumbani, inatolewa. Miungu hiyo. Kuna watu ambao hawajaoga na maji moto, mzee ya nyumba. Mgeni akifika, ile kazi yako umejaribu kila siku kuiokoa inaishia siku hiyo. Mimi niko hapo siku zote, sijaoga na baridi moto, naingia hivi natoka, oh, nimeniumisha. Lakini mgeni direct. Miungu, miungu kwa style yake. Na wale ambao muko na masahani ya wageni, sahani iko na si sahani, iko kikombe iko na miguu. Miguu unashika hivi katikati, huko juu inashika vitu na huko chini inasimama. Mzee ameonanga kwa kabati, hakujua itakutumika siku gani. Kumekuja jirani moja, mzee anashangaa, iko kikombe iko na mguu na iko vitu red huko juu. Anauliza hii vitu red ni nini? Hajaonanga, lakini imefika leo kwa mgeni. Miungu. So I will explain to you later. But for today, nataka nimalizie ile ya nini? Ya biashara, kazi na pesa. Brothers and sisters, iko mtu mzungu ya kutoka nchi ya Uingereza. Jina lake iko hapa. Anaitwa Francis Bacon. Francis Bacon. Filosofia ya nchi naitwa England. Akasema money is a good servant, but it is a bad master. Pesa ni mtumwa mzuri, lakini akiwa senior huko, then anakuwa katili. Na wengi wetu tumeangukia hapo. Do you know, brothers, ile kazi tumependa, na niliwaeleza story yangu, na tumependa kazi hizi na ni mzuri, maana inatupatia pesa. Kulikuwa na conference huko Nairobi wiki hii inaitwa Rema Feast, na ilifaulu na nguvu zote. Na organizer angekuambia pesa ngapi na isa sirai, maana mpaka ifika hapo lazima iko mapesa imewekwa ndani. So pesa ni mzuri kabisa, na sisi hapa tunaisupport 100 kwa 100. Ile crusade ndogo tu tumefanya hapa juzi, ukiambiwa bei yake utashangaa. To you it's a small crusade, lakini mpaka ikae vile ilikaa inagharimu. Watoto wetu wakule kila Sunday from 2017 inagharimu kitu.
Mpaka mic hii iongee na timu yote ya Praise and Worship wawe na mic hizo zote 10 wireless. Inagharimu kitu, I tell you. Yaani mpaka kila kitu ikae vile unaona kwa saizi. Maana hatujafika mahali tunaenda. Lakini kwa saizi already inagharimu kitu kiasi. And so because of that tunashukuru kwa pesa, na natabiria nyinyi wote mukashika mapesa, mushika maropota ya noti, mushika aina zote, shekeli iwe ndani, dola iwe ndani, franga iwe ndani, piri iwe ndani, hata ile dinari iko ndani, kwacha ya Zambia iwepo, ya India naitwa rupi iwepo, ya South Africa naitwa rand iwepo, ya Kenya itwa shilling iwepo. Hiyo yote naomba Mungu mukapokee. Lakini kando na kupokea, money is a bad master and money is a good servant. Sawa? So tunataka sana, na hata mimi hapa nataka, lakini nataka nikueleze hii pesa hizi isigeuke kuwa pesa ikawa miungu. Maana wengine wenu hapa Kenya hii na kama hata Nairobi hii, acha niwaeleze. Unaona hiyo kazi unaenda na nguvu sana. Hiyo kazi unafanya na nguvu sana, aidha biashara ama ya kuachiliwa. The day kama yako ni factory, ukafunjika mguu factory, do you know what will happen? Unapewa barua naitwa a medical leave, na mara nyingi iko na miezi 3. Ukizidi miezi 3 unapewa kitu naitwa retirement on medical ground. Na wewe ndio umeshika machine siku zote. Wakubwa wakifika wanasema wewe ndio umemi target. Anasema wewe ukiwa huko sisi hatuko. Lakini wacha mguu ufunjike ama mkono, utashangaa ile factory itatoa mahindi vile ilitoanga, itatoa mafuta vile ilitoa, na wewe huko kwa wapi? Kwa system. Does anyone understand what I'm saying? So I'm saying whereas we need it, whereas we love it, lakini isije ikachukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Maana money iko na njia ya kuwarasi mtu, inakupeleka bila we kuweka break. Unashangaa umekunywa kitu hukutaka kukunywa, umekula chakula hukutaka kukula, umeingia mahala hukutaka kuingia, umenyolewa style hukutaka kunyolewa, umefanyiwa vitu ambayo wewe mwenyewe hakuwa na haja nazo, lakini kwa sababu pesa imejaa, ukitaka kukaa haikubali. Iko watu leo wakipewa milioni hapa hawatalala kwao. I'm telling you. Si hata kulala kwake, mlolongo hii atasema bye bye. Ukiuliza kesho ako Nairobi North huko, Nairobi West. Milioni 1. Na akipewa milioni 5 si atahama ulimwengu hii. Ataenda kwa baba. Because money is good. Lakini if it is not used in the way it should be, itakupeleka mahali ambapo haukutaka kuwa. Kuna wengine wenu mulimfanyia kazi yule mkubwa, wengine wenu muliingia. Aya, saidia the team, help them. Kuna team, kuna wengine wenu kazi ile unafanya, ulikuta hiyo familia ikiwa wana watoto, wameoana tu, mtoto akasaliwa, wewe ndio una handle kila kitu.
Yule mtoto akaendelea kugrow, akagrow. Alipofika age ya kujua mambo, anaanza kusema huyu auntie ni mubaya. Na anakuanzia ya ukweli, si ati anasema tu. Mzazi akifika ashakanyanga chini namna hii, auntie, auntie mbaya. Unashangaa all of a sudden unaambiwa hebu enda leave, tutakuita. Kisikia hiyo my friend, jipange. Mara nyingi hakuna mtu ako na ile audacity kusema tumekufukuza. Unaambiwa nicely, hebu enda leave, enda usalimie auntie ama mami, tutakupigia simu. Kishasikia hiyo, usingoje. Jipange tu yani. Chances ya hiyo simu kukuja haiko. Hata wakati mkienda interview, the answer we always tell you at the beginning, at the close, thank you for coming for our interview and we will call you. 1 month inaenda, 2 months inaenda. Sisemi zote haitaita, lakini ukishaona ikienda hivyo jipange. Because there are people among us wanasema nilienda interview mzuri ya KRA, nangojea. Umekuja kidogo ya factory, nasema siendi hiyo, nangojea ile ya wapi? KRA. Wachana na hizo. Kamata ile iko mkono, ingine ikikupata huko, we discuss at that point. Sawa? Lakini ungojee kitu hujashika. The English will tell you one bird in the hand is worth how many in the bush? Two. Ama ni nine? Ni two. I think ni two. Ni two, si ndio? That is why niko na shida mimi na watu ambao wanakuja kuniona na nawaeleza saa hii uko na nini? Anasema saa hii sina kazi hata moja. Kumetokea 5,000. Nasema hapana, mimi sitaki. Nangojea kama si 15,000, mimi sitaki elfu ngapi? 5. Akili sio mzuri. Aki, I'm telling you. Do you know why it is not a good one? Let me justify. Maana utanichukulia vibaya. Number one, when you have 5,000, you can buy a shoe. True? Kama iko interview, sisi tunaangalianga kiatu kwanza. Kuingia ile mlango, tunaangalia kiatu kwanza. Kama inaabudu, si unajua ile inaabudu. Already iko marks tumeng'oa kwa system. So 5,000 will buy you a good shoe. Number one. Number two, itakupatia fare ya kwenda. Kama interview ni Machakos, hauna haja kuongea na yule mko naye kwa nyumba. Wewe unaambia iko interview kesho, pesa zangu niko nazo, usisumbuke, nitakuja kulala tu nyumbani, lakini niko na pesa zangu za kwenda. Number 3, utanunua nguo presentable. Utanunua nguo presentable. Alafu pia itakupatia ability ya kwenda cyber cafe. Maana cyber siku hizi ndio inatumwa vitu. Sasa huwezi omba mwenye nyumba fare. Okay, amekupatia. Aya ya cyber cafe 300. Kiatu hata imeabudu, nisaidie, atasaidia. Unajua kwa nini wengine wenu mnachokwa? Yaani kuchoka. Watu wanakuchoka. Because you are asking for everything. Lakini ungekubali ile kazi yangu ya 5,000 mimi, hiyo kitu utakaa hiyo nyumba siku nyingi. Maana we utakuwa na deal na vitu kubwa kubwa tu, lakini hizi ndogo ndogo we umejipanga vizuri. Kwa mtu ananielewa mpaka hapo. I am trying to remove this concept ya kwamba you don't like small money and you don't have anything. It's not right. Ukiwa na 5,000, ile kitu sisi tunaongea hapa ni shilingi ngapi? 1,000. Hiyo uhitaji kuambia boss. Hiyo wewe unakuja unampa Philip ama Karo, ambia hata hii hata mbili naweza. Because you have something. Si ni sawa? So hii mentality ya watu kukataa kazi ndogo, mimi sikubaliani nayo. So every time you come to me, be ready to take any job which is available for that time.
Lakini ukiwa na ngine tutaanza kusema haya, kati ya hii tatu iko Syokimau, ingine iko Karen, ingine iko Kiambu. Many factors we check, tunaangukia any of them. Lakini when you are empty and you don't want 5,000, ai sielewi, napotea. Hata hapa nimepotea. Nimepotea ya ukweli. You don't want 5,000 and you don't have anything. Kwani chakula ni pesa ngapi? Ya mtu mmoja. Hata ukule kila lunch 100. Hiyo inatosha wiki ngapi? Si ni pesa mingi? Because it means a week 500. Another week 500. Another week 500. So hiyo pesa hata imetosha lunch ya mwezi yote na imebaki kitu. So I think iko greed ndani. Lazima tuko na kitu haichakapo. Ama tuko comfortable. Si ukiwa comfortable pia nasema baba yangu angenipatia mimi hii pocket money ya 5000, why should I go and do ya mtu? Sasa hiyo pia ndio kuwa tajiri ni mzuri. You can have pocket money ya pesa fulani. Anyway, let me not go there much. I am saying this one thing, brothers. This is what I'm saying. And this is what I will read today. Ecclesiastes 10:19. A feast is prepared for laughter, and wine makes life merry, and money is the answer for everything.
Maandiko inasema, kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 19 inasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
So bado na justify ya kwamba money is good, si ni sawa? Hiyo kitu lazima niseme vizuri, ndio kusije mtu akasema tunakemea pesa. Pesa tunataka, lakini pesa isichukue nafasi ya nani? Ya Mungu, si ni sawa? Si ni sawa? Mfanye siasa moja Kenya hii akaulizwa swali muhimu one time. Aliambiwa, how much is enough? Do you know the answer alitoa? Huh? Alisema enough is enough. Sasa in other words, enough kwako ni tofauti na yangu. So kwa 500 wewe ni enough, kwa huyu 500 haitoshi. Kwa yule milioni 1 na enough, kwa ngine bilioni inatosha, which is okay. It should be fine. Lakini what I'm saying is, tunapotafuta pesa hizi, make sure isichukue nafasi ya nani? Ya Mungu. Si ni sawa? Si ni sawa hapo? So kuna watu ambao waliretire kazini, na hii mumeona kila mahala, hata iko singine kwa TV watu wanasema tulipigania uhuru Kenya hii, tulikuwa nachezea Kenya hii, tukawa tunakimbia kwa ajili ya Kenya hii. Unajua kwa nini yote iko mzuri? Wakati uliporetire, kazi yako inafanya nini? Inaishanga. So ukiweka nguvu sana wakati bado uko na nguvu, siku ile umeretire utakuwa na machungu, kwa sababu hakuna mtu atakuchukulia vile ulifikiria ulitaka kuchukuliwa. Hakuna mtu atakukumbuka vile ulitaka kukumbukwa. Hakuna mtu atakuheshimu jinsi ambavyo wewe ulitaka kuheshimiwa. So what do we do? As we do these many things, iko injili na kupatia sasa na kusomea ambayo inasema unapojiwekea vitu weke ngine uko juu, uko juu, maana kule ndio assured. Ingine ya chini hakuna assurance. Ingine ya chini hapa you can be disappointed. So you can read as we go towards the finishing, as we go towards finishing, Matthew 6 verse 19 to 19 to 21. Usijiwekee hazina hapa.
Maana hapa kuna nundu na kuna wezi. So unapoweka ukumbuke iko sehemu ngapi ya kuweka? Sehemu mbili. Iko ya hapa na iko ya kule. Ya kule ndio iko ya siku zote, lakini ya hapa unaweza pata challenge. You can read, boss.
Kitabu ya Mathayo mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa 19 hadi 21 inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo wala kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
So nikikaribia kumaliza, nataka nikuambie, nataka nifari hiyo ya kwamba every time unaweka vitu vyako, unaweka upande ngapi? Mbili, mbili. Ya hapa ambayo hakuna uhakika, unaweza kuwa disappointed, unaweza futwa kazi, unaweza pata accident. Hata ukiwa mzee kwa kazi, unafanyiwa retirement on age grounds. Ama wengine wenu ambao mumepanda cheo sana, unajua kampuni inafanyaje? Kama wewe unapata 50,000 na wale wameandikwa ni 20,000, kampuni inaangalianga inasema, we mtu mmoja umekula ya watu ngapi? Wawili. So kimpango nicely tu unaambiwa posti yako imekuwa redundant. Si kwamba imekuwa redundant, ni kwamba we umekula ya watu mbili, so we ondoka ndio tuchukue watu ngapi? Mbili, yenye watakula mshahara ya mtu. Sasa hiyo ndio vitu yenye mnatakana kujua, na ile watu watajua hiyo ni wale watu wako corporate. Corporate ndio iko na trick kama hiyo. So we ukirudi post yako haiitwi tena ile. Kama ilikuwa naitwa manager, inaitwa analyst, ama anaitwa associate, ama anaitwa coordinator. So huwezi sema kazi yangu ilikuwa hii. Yaani kazi imepunguzwa cheo ndio pesa itoshane nayo. So unapoweka hazina yako, make sure uweka hazina yako number 1 uko juu, number 2 hii yetu ya siku zote. Lakini ukakusanya yote, ukakusanya yote, ukasema sasa kwa sababu hii vitu imekuja vizuri, unaweka nguvu zako zote hapo, unaweka bidii yote hapo, I can tell you itakufrustrate along the way. Weka hazina yako sehemu mbili siku zote, weka ya hapa na zaidi, isije ikakukosesha mwenye kupeana vitu vyote. Bwana asifiwe. So nchi hizi ni nchi mzuri na pesa ni kitu kizuri. Kawa nafanya kazi nchi fulani, mama anajua pesa ya nchi hiyo ni mingi tu. Every business ni pesa. Lakini acha nikwambie, ikawa kwa sababu pesa ya hiyo nchi ni nyingi, ukinunua sofa set, ukinunua mattress, ukinunua kitanda, hata hii kitu ya kuweka TV munaita nini? Kama wardrobe something, TV stand. Asubuhi kama umesikia imekuchosha, unashuka nayo chini pale chini, unaacha. Yule mtu mgeni amekuja leo ana TV stand, anateremka huko chini, anachukua anapeleka, anatumia kwake. Hata sisi tuliokota moja mzuri tu, ilikuwa naitwa nini ile kitu smart hii ya kuweka cupboard masahani, kitu mzuri. Tuliteremka huko chini, tukakuta iko mtu ameacha pale, maana hapo ndio ile inajulikana ile ye mwenye hataki. Yaani wewe ukichoka na yako Unakuja unaacha hapo. Na mimi kwa sababu nahitaji, naamuka asubuhi, nachukua napandisha huko juu, nalalia. Siku ile nimechoka, narudisha pale. Kuna kuja mgeni mwenye ako na mahitaji kuliko mimi. Yaani mimi niki-upgrade ile yenye nimeacha, mwingine ana tuliokota anything. Hata siku tulipomaliza mission yetu tukaacha tena pale, tumerudisha pale iokotwe na ile mtu mgeni. Hata hizi ma TV kitumbo hii iko hapo, unaenda unaokota, unakuja unatumia. Ukimalizana nayo umefaulu, umepata LCD, ilikuwa inaitwa LCD, saa hii inaitwa screen. Ukishafika ya screen, chukua, nunua screen, rudisha kitumbo huko chini, mwingine achukue. Money is good and it is good. Lakini I can tell you, whereas money is good, it should never replace the place for God. Ni sawa. Otherwise inabadilika kuwa pesa ikawa ni Mungu. Na Mungu anachukia. Mungu anachukia hiyo kabisa. So the reason why zilikuwa naachwa hapo, ukiangalia bei ya ile mpya kwa duka, ukikombea na kuleta mpaka ifika hapo, unakuta umeumia tu sana. So unaangalia kama hii mpya ni shilingi 2,000 na ile mzee hivyo, so unaachia huko. Tuliacha hata mattress tuliacha yote. Ile kubwa iko na chuma ndani, naitwa iko na kilt, iko na vitu yenye haifunji mgongo. Maana hiyo ndio system. Tungekuwa hivyo Kenya hii, si tuko tungekuwa mbele, si tungeokota tu sana. Yaani leo hii inawekwa yard kama ile parking yetu, kila asubuhi inashuka. Sasa ikawa the sharp people sasa ndio wanaamukia mapema, ikatokea biashara tena. Yaani yule mtu ameamuka saa 11 amechukua akienda anauza kwa bei kidogo. Lakini sasa wote tulipojua hiyo tukajua usipotaka ya kununua, teremuka mapema, okota, lete kwako. Hivyo hatuliokota ya ukweli. And we thank God for that. But money in itself should never take the place for God. Na wengine wenu ambao inaweza kuwa mlifanya mlikakuta mwenye biashara ako na watoto wake wadogo, ukawafundisha watoto wale ile kazi wakajua. All of a sudden unaambiwa tukifunga macho, tukifungua tusikupate hapa, lete bili yako zile unadai tukupatie. Wewe hukutaka upewe, ulitaka kuendelea kufanya kwa sababu ni kazi umezoea kutoka zamani. Yaani ni maisha yako, uko na shareholding hapo. Lakini watoto wanasema hatukujui, kama vile Josefu hakujulikana na mtu anaitwa Farao. And moyo wako utasikia chungu. So tufanye kazi kwa bidii kila sehemu tunayofanya, tusiache nguvu zozote. Lakini caution ni kwamba hata kama ukiweka nguvu zote, make sure nafasi ya Mungu ifanye nini? Ipatikane. Si ni sawa? So I think that is my message for today. That is my message for today. And I pray that somebody will understand it in the right way. And how do we connect? Tushawaeleza mara mingi ya kwamba we connect by connecting it with God, by connecting with the altar. And when we connect with the altar, then definitely it is no longer a God in us, but we will have served God with it. And God will have a share of what we have. So money is a bad master, is a good servant. Na haina huruma kwa mtu, ndio maana inaseesha watu wengine. Haina upendo, haina huruma, haina yani, it can handle you anyway. Lakini there is a God here who is different. Na huyo ndio tunataka awe karibu na wewe. His name is Jesus. He never disappoints.
Is the same yesterday, today and forever. His love endures forever. His faithfulness from generation to generation. And his mercies are new every morning. Huyo ndio nataka ukae naye karibu. Huyo ndio nataka ukae naye karibu. Si ni sawa? Si Mungu awabariki mnapokaa karibu na yeye. Pamoja na mimi, pamoja na yule mwingine, na miungu isije ikachukua nafasi kwa maisha yetu. Mungu awabariki. Amen. Amen.